Moja, utalipa mema na Mungu. Mbili, utaepuka kuwa na msongo wa mawazo ambayo ilikuwa namba moja. Hautakuwa na madeni, madonda ya tumbo, hautakuwa na presha, utapendwa na watu wote, lakini la mwisho utapendwa na Mungu na utaurithi ufalme wa mbinguni. Mathayo 6 ilisema, Mathayo sura ya 6 na mstari wa 14 hadi 15. Kwa nini tunasoma maandiko sana? Tunasoma maandiko sana ili kupunguza uongo au kupunguza kukosea. Mtu yeyote anayeamini maneno yake mwenyewe, maneno ya Yesu yalikuwa sahihi, lakini maneno ya wanadamu yamejaa ila. Kwa hiyo hatuamini maneno yetu, bali tunamwamini maneno ya Yesu. Yesu mwenyewe ni neno. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 14 hadi 15. Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hatawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini sasa muwasamehe watu makosa yao, kwa sababu mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, kama nilivyotoa dondoo pale. Bali ninyi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mnakumbuka nilizungumza hilo mwanzoni, Mathayo sura ya 11 na mstari wa 25 na 26. Samehe ili na wewe Baba yetu wa mbinguni akusamehe. Na hilo ni jambo la muhimu sana. Ibrania 12:15. Waraka wa Waebrania anawaandikia mwandishi wa Waebrania anawaandikia watu 12:15, sura ya 12 mstari wa 15. Na jambo moja pale kubwa. Ibrania 12:15 anasema, na kama ngoja 12:15 anasema hivi. Tuanze 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Hilo ni faida. Mkiangalia sana 15, mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Anasema mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka. Hebu tuangalie shina la uchungu. Anatuonya hapa kwenye faida. Kwani shina la uchungu likoje? Efeso 4:31, tuangalie shina la uchungu. Efeso 4:31 32. Kitabu cha Paulo kwa Waefeso anawaandikia 4:31 na 32. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 na 32. Biblia inasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Narudia tena, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano. Matukano ni matusi. Unamtukana mtoto wewe mbwa wakati umemzaa wewe. Sasa mimi kwa taarifa yako, mbwa ni wewe uliyemzaa mtoto. Kama na chapa ya lile mdomo lile na vimeno na nini na mkia, basi wewe ndiye, kwa sababu umemzaa yeye. Nisikia watu wengi wakiwatukana sana, kichwa wewe, huna akili. Jamani, nasema hivi, ambaye hana akili ni aliyemzaa, ndio hana akili. Mimi hapa mchungaji Buda, mtoto wangu siwezi kumwambia hana akili, siwezi kumwambia mbwa we, fisi we.